Okay, mtazamaji wa Bongo5 tunaye Kaka Jay, ana project kadhaa za mziki lakini zile za kizalendo zaidi za kusupport serikali na nini na mambo mengi ambayo anakuwa amekiyafanya. Na leo yuko Bongo5, tutapiga naye story mawili matatu kuhusiana na mziki wake na hizi harakati anazozifanya mzee, anatengeneza pesa ama ni zile tofauti na wasanii wengine. Kaka Jay, mambo vipi?
Mambo fresh, niambie bro.
Safi, mziki unaonaje?
Mziki umeweka poa sana. Yaani bomba mno.
Hebu tupe kwanza kile kionjo cha ule wimbo ambao unamsifia sana Magufuli.
Unayempenda ni nani Kaka Jay? Nampendaga mimi Magufuli. Unajamini sana Kaka Jay. Najifunza kwa Dr. Ali Shein. Unipende na mimi Kaka Jay. Nampenda Rais Magufuli. Unaringaga sana Kaka Jay. Ninaye mlezi mwema Samia.
Unaona hayo mambo. Utunzi wa vibao vya namna hii unatunga kwa ajili gani?
Natunga nyimbo kutokana na mazingira halisi yanayokuwepo. Kwa mfano kama huu wimbo wangu wa Nampenda Magufuli, nimeutunga na kurekodi kwa sababu niliona Watanzania wengi kama mimi wanampenda rais. Yeah.
Kwa upande wako tu ni upendo tu ule wa dhati ambao umeamua kufanya hivyo.
Nampenda rais, ndio maana nimemwimbia wimbo mzuri, lakini vile vile nampenda rais, lakini mziki ni biashara. Kwa hiyo wimbo pia ninapotunga ama kuandika na kuingia studio, maana yake nategemea nitapata pesa. Yeah.
Unavuna pesa za chama.
Sivuni pesa za chama, navuna pesa kutokana na wimbo. Kwa hiyo kama chama ikitoa pesa nakuwa nimefanya kazi. Kama rais mwenyewe akinipa hela nakuwa amefurahishwa na jinsi ambavyo nimefanya kwa ajili yake. Lakini sio hao tu, hata kuna Watanzania wengine wazalendo wanaompenda kama mimi. Nao wakiona wimbo ule kama ni mzuri kwao, kupitia wimbo ule naweza kupata pesa bro. Yeah.
Lakini tukirudi kwako binafsi, kuna ule upendo wa utendaji kazi anaofanya Magufuli na zile rotation zake. Ndani ya moyo wako na ukimwangalia rais, tathmini yake unaionaje binafsi?
Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri. Kwanza nampenda kwa sababu anajali sana wakina mama. Anajaribu kuweka nafasi zao kuwa sawa hata na wanaume. Kwa mfano utaona waziri wa afya mama mwanamke, waziri wa elimu mwanamke, makamu wa rais mwanamke, naibu spika wa bunge Dr. Ackson Tulia Mwansasu mwanamke. Si umenielewa? Kwa hiyo utaona wanawake ambavyo Mheshimiwa Rais anajaribu kuwaweka sawa sawa. Hata kwa mfano wana ajenda ile ya Beijing China kwamba 2030 wanawake wawe na nafasi sawa. Kwa Tanzania tunakoenda na uongozi ulivyokaa vizuri, hata kufika tuna 25 wakina mama watakuwa na nafasi sawa, wala hatutasubiri na 30, kwa sababu Mheshimiwa Rais yuko vizuri na yuko kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini vile vile jinsi ambavyo anafanya miundombinu inaimarika. Sasa hivi unaona ana ziara kule kusini mwa nchi, alikuwa Mtwara, yuko Ruvuma sasa na maeneo mengine. Rais anajitahidi sana kuyatembelea kwa ajili ya kuweka mipango pango sawa ya Watanzania, kuwaboreshea maisha, kuona wapi pamelegea, mambo yaende. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani rais ambavyo anajitahidi kuifikia nchi yake na kuwafikia wananchi wale walioko chini. Wangekuwa ni mtu mwingine tu, angekuwa nafasi kama hizo, angekuwa labda anatumia kwa anasa zake binafsi na safari zisizokuwa na tija kwa nchi. Lakini Rais Magufuli unaona yeye akiona kama Ikulu kidogo amepunguza majukumu, anaamua kwenda nje ya Ikulu kwa kuwatembelea Watanzania na kujua kero zao. Kwa nini nisimpende rais kama huyu? Ina maana anavyomtembelea mtu wa Mtwara, kesho atanitembelea mtu wa Shinyanga, kesho kutwa mtu wa Mwanza, na mimi nilikuwa na dhiki yangu au shida yangu au mahitaji yangu au jinsi ambavyo nataka serikali ifanye kazi, nitamfikishia moja kwa moja na utaona serikali inatekeleza. Kwa nini usimpende rais kama huyu? Usipompenda rais kama huyu lazima ujitathmini. Yeah.
Lakini kumekuwa kuna watu ambao wanampinga sana hizi harakati zake, wako wengi. Kwa upande wako labda ungekuwa na maoni, una maoni gani?
Duniani huwezi kupendwa na watu wote. Hata ukirudi katika vitabu vya dini, hata Yesu kuna baadhi ya watu walimpinga, hata mtume tu Muhammad. Sidhani, japokuwa ni Muislamu, mimi ni upande wa Kristo, lakini naamini kabisa hata yeye mtukufu yule kuna mahali ambapo alipingwa. Sidhani kama alikuwa kila kitu watu wote wanasema ni sawa. Kwa hiyo katika kufanya kazi lazima unapofanya kazi ukutane na changamoto, na ukikutana na changamoto ndio sehemu ya kufanya kazi kwako.
Ina maana wewe ukifanya tu kazi wewe hakuna anayekupinga. Hata mimi Kaka Jay hapa ninavyoimba wapo watu wanaonipinga, wapo wanaodhani hawezi, wapo wanaoona kwamba wewe unapoteza muda. Napoteza muda wakati mimi ni Kaka Jay bana. Napoteza muda wakati naimba, napoteza muda wakati nafika Bongo5 na TV zingine na redio zingine. Kwani wasanii wengine wanaenda wapi? Napotezaje muda? Kwa sababu kama maisha nayo tu yale ya kawaida kama Watanzania wengine, mimi na wewe. Kuimba lazima tuimbe, kusifu lazima tusifu. Kila mtu ameumbiwa. Kwa mfano mimi nimeumbiwa kusifu, lazima nimsifu rais. Kama kuna mapungufu sitaenda nianze kuyaropoka. Wewe utawezaje kwenda yani hata nani, hata babako labda unaona hivi unaenda kuropoka mambo. Ita baba, mwambie baba hapa nimekuja baba, hapa naona mambo haendi sawa. Unanielewa? Baba anatafakari na ila kweli mwanangu amesema. Maisha yanaendelea. Lakini pia kama kuna mtu wa kupinga, naye kazi yake inakuwa kupinga. Akitaka kusifu utamwona aenda uchochoroni, aenda kumsifia uchochoroni. Ushansoma? Alafu akitoka nje anapinga, kwa sababu atakapo sifu hewani tayari watasema ah, si unaona naye ameshageuka, amewageuka wanaompinga, ameshakuwa hivi. Kumbe ni kawaida. Kama unasifu sifu tu, ukiwa unapinga pia pinga tu, ili maisha yaendelee. Sasa nisiposifu wakatokea tu wanaopinga, nchi itaenda. Si lazima wengine wasifu, wengine wapinge, kwa sababu tunaposifu maana hatusifu mabaya, tunasifu vinavyoonekana ambavyo mheshimiwa amevifanya, tunasifu nchi ilivyokuwa na amani na utulivu, tunasifu maisha ya Tanzania yalivyoboreka, japo wengine sasa hivi wanalalamika lele lele lele. Sawa, wewe lalamika, lakini hebu fanya kazi uone kama hayo malalamishi yako yana tija. Kama una maisha ya ujanja ujanja, lazima uone kama kuna magumu. Lakini ukikubali, hata Biblia zinasema, vitabu vya dini vinasema, ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu si unampa Mungu. Sasa ukienda hivyo utaona kuna shida gani? Sidhani kama kuna tatizo. Yeah.
Okay. So mziki wako jumla ndio utakuwa sio tu rais, labda ataondoka rais, lakini hizi nyimbo za kizalendo mara nyingi wasanii wetu wa Bongo Fleva na wasanii wote kwa ujumla wamekuwa kama wakizikimbia, wakisema mziki wa namna hiyo haulipi. Hili unalizungumziaje? Kwa sababu tunaamini kwamba kazi ya msanii ni kuweza kutoa maudhui ambayo yataweza kuwajenga wananchi, kuijenga jamii na kuipeleka mbele. Lakini nyimbo nyingi zimekuwa ni tofauti na hivyo kama ulizoona. Hili unalizungumziaje?
Kwanza mimi siamini kama mziki wa kizalendo haulipi. Sawa? Kwa mfano mimi na ule wimbo wangu unaitwa Matendo ya Mungu. Kuna sehemu zingine ukienda unaambia bana, huu wimbo bana naombeni labda angalau muupeleke peleke hewani watu wausikie. Kuna mwingine anasema ah, unajua hiyo ni gospel sijui nini. Lakini huyo mtu anayesema hiyo ni gospel akiugua tu kichwa, oh Mungu wangu nisaidie. Kwa nini asisema oh Bongo Fleva nisaidie? Unaona? Kwa hiyo hayo ni mawazo tu. Si umenielewa? Hayo ni mawazo, lakini ninachokiamini mimi, mziki wa Bongo Fleva unalipa na mziki pia wa kizalendo unalipa. Kwani hamna wanaoimba Bongo Fleva maskini sana? Si wapo? Tena wengi ndio wana struggle. Unaona? Na wengi wale ambao wanaimba Bongo Fleva unaona labda wamepanda sana kimaisha sana wale. Ukifuatilia nyuma pazia unakuta wanaishi skendo, skendo zimekuwa nyingi kuliko wanavyoimba. Si umenielewa? Kwa maana ya mziki wa huu wa kizalendo maana yake haihitaji skendo. Inahitaji uwe mtu safi, mtu uliyetuliza akili, unaonyesha uzalendo wa kweli. Lakini mziki huu wa Bongo Fleva ili pia uende lazima utafute skendo, mara mapenzi, mara sijui madawa ya kulevya, mara sijui umefanya hivi, umefanya vile. Sasa mimi siishi kwa skendo bro. Mimi nina familia, na mke na watoto, wanahitaji kusurvive, waishi maisha bora. Sitaki yale maisha leo nina huyu, kesho kutwa na Diana, kesho kutwa na Suzy, Sophie, wala hayo maisha mimi sina. Kwa hiyo kwenye skendo huwezi kunikuta, lazima tu niimbe kizalendo. Na nikiimba kizalendo, kuna wakati ambapo huu uzalendo napata riziki. Si umenielewa? Sio kwamba kila siku wewe utakuwa upati hela. Sio utapata hela tu. Kwani mimi mbona Magufuli alinipa hela? Niliimba mbele yake pale Shinyanga akatupa shilingi milioni 1 gawana. Lakini muda huo nilikuwa nimelipwa. Kwani hapo sikupata hela? Juzi kulikuwa na nini hii wanaita ziara ya Mheshimiwa Mama Samia, nilifuatwa bana Kaka Jay twende ukaimbe, lakini bahati mbaya sikuwa na nafasi, nilikuwa na udhuru, sikuimba. Kwani walikuwa wananiita bure, silikuwa ni hela hiyo. Wabunge zaidi ya 15 akiwemo Job Ndugai wa CCM na baadhi wa vyama vingine, kwa sababu kipindi kile nilikuwa pia nilikuwa natafuta tafuta riziki, walinifuata nikawaimbia nyimbo za kusifu na kuongea mazuri walioyafanya kwenye majimbo walikuwa wanagombea. Si umenielewa? Kila mtu hapo, kwani nilikuwa nafanya bure? Si alikuwa ananipa hela. Kwa anayekwambia muziki wa kizalendo haina hela, huyo hajitambui.
Wewe ni kada CCM?
Kwani nisiwe kada?
Jamani, rais yuko CCM, serikali ya CCM. Mimi nakwaje nje? Nikiwa nje alafu nani atanifungulia mlango? Lazima niwe ndani ili nile vya ndani. Yeah.
Huenda pia nafasi ya Komba, Kapteni Komba ambaye ametangulia mbele ya haki, sasa ndio unainyemelea kiaina aina hivi.
Siwezi kusema hivyo. Kwa sababu gani? Komba alikuwa ni mzee Komba. Niliimba hata Komba akiwepo. Leo hayupo, still naendelea kuimba.
Ndio unajaribu kutafuta nafasi kubwa zaidi.
Kwa hiyo no, wala mimi sitaki kufiti kwenye nafasi ya mtu. Nataka nisimame kama Kaka Jay, na marehemu Komba, Mungu amlaze mahala pema peponi, ataendelea kuwa hivyo na historia yake itaendelea kuwepo ndani ya CCM na nje ya CCM na kwa Watanzania wote na kwa wale wananchi wake wa kule jimbo aliloliacha. Kwa hiyo Komba atabaki kuwa kama Komba, mimi Kaka Jay ni Kaka Jay, Rais Magufuli ni Magufuli, na wewe utabaki kuwa wewe ndani ya Bongo5, channel bora kabisa nchini Tanzania.
La mwisho kwa mashabiki wako.
Unafurahi sana na wewe. Ninachotaka kuambia Watanzania wasiwe na imani duni, wasiwe na fikra potofu. Unavyopenda wakati mwingine unapenda kusikiliza kidogo kwaya, saa zingine unapenda Bongo Fleva, saa zingine unapenda bolingo, sometimes unapenda sijui hizi nyimbo hizi hata za wenzetu wa upande wa pili, wanaita nini zile kaswida. Sio kwamba kila dakika atakuwa anasikiliza tu kaswida. Basi hivyo hivyo kuna wakati pia akipenda akasikiliza na Kaka Jay anasemaje, zote zile ni vyakula vya kuburudisha akili na roho kwa ajili ya kumfikisha mtu awe na maisha ya kurelax. Kwa hiyo napenda wanipokee, wapende, wajue kwamba mimi nafanya hivi kwa ajili ya Tanzania na sio tu wa wimbo wa Magufuli. Nina ule wimbo wangu Matendo ya Mungu, nina wimbo wangu ule mwingine unaitwa Tanzania, ule ndio ulinitoa zaidi. Na nina nyimbo nyingine nyingi kibao, si umenielewa? Na naendelea kutoa nyimbo, hata akiingia kwenye YouTube huko akaandika Kaka Jay atakuta kuna nyimbo nyingine inaitwa Daddy. Kwa hiyo nina nyimbo nyingi, wasije wakasema tu ni Magufuli. Sema wakati huu bwana, tusidanganyane, ni wakati wa Rais Magufuli. Sijui umenielewa? Yeah, ni wakati wake. Kila mtu ana wakati wake. Akiwa anafanya mazuri ni wakati wake bro.
Okay, asante sana. Ni shabiki Yanga Simba?
Si timu ya taifa. Wewe uniondoe kwa Haji.
Ipi sasa?
Wewe uniondoe kwa Haji Manara unanipeleka wapi?
Okay.
Kwa Haji Manara uniondoe unanipeleka wapi? Bro, Simba saruti. Kwanza zamani kabisa nilikuwa na account kwenye Facebook inaitwa Kichuya. Nimesahau tu jina lakini nilikuwa nimeandika Kichuya. Si umenielewa? Kwa yale mahaba niliyokuwa nayo. Simba ni timu ya taifa bwana kwa sasa hivi.
Kesho sikimbie, lakini kuna TP Mazembe wako mjini hapa.
Bro, yani wataoga. Kama ambavyo Taifa Stars iliwaogesha Uganda, na penyewe wataoga. TP Mazembe. Kwanza ni wazembe. Yeah. Unaposema TP Mazembe, kwanza unaongelea watu wazembe. Simba mzee ni mnyama. Ni mnyama. Angalia historia ya Simba, kila sehemu, kila aliyeitwa Simba yuko juu. Yeah.
Kaka Jay, all the best bro.